Tungependa watu wakule kwa vichwa vyetu. Ndio sababu mmejitokeza kwa wingi kuja kuamua ya kwamba ni lazima tubadilishe Malava. Na Malava sekta ya bodaboda tumeandika historia leo hii kusema ya kwamba Seth Mutongo yaende nyumbani. Tumekubaliana hiyo? Nyinyi wenyewe mmeona yale ambayo amesema hapa. Akasema ya kwamba alitengeneza katiba. Swali nataka niwaulize, mwenyewe ameongeza matatizo. Katiba inatengenezwa na akina nani?
Wananchi.
Nyinyi mlihusika? Yeye si alijitengenezea? Tuko hapa leo hii kwa sababu mmenipea nafasi niwaongoze kulingana na njia katiba inahitaji. Tutakaa chini sisi kwa pamoja tuandae katiba yetu. Hatutaki mambo ya corruption. Chochote kipatikane, tutakula sote kwa pamoja na tushirikiane kwa sababu ya maendeleo. Mimi nikiwa chairman sitatusi kiongozi yeyote kwa sababu tunawahitaji watusaidie.
Hao watu walikula ng'ombe yangu. Leo sisi kama machairman wa bodaboda Malava Sub County tunasema ya kwamba Seth must go. Seth must go. Kosa langu la kwanza kwa Seth, ofisi yake ichashika Malava yo yote. Ofisi yake ni ya East Kabras. Ukiangalia chairman mwenyewe anatoka East Kabras. Organizing secretary East Kabras. Disciplinary East Kabras.
Amesaliti Mheshimiwa chairman wa ward Mr. Jackson Ngasi. Mheshimiwa Malulu amekupea shilingi 100,000. Twende tukaone watu wa Malava. Watu wakakuja kukusanyika kwa bwana Jackson Ngasi.
Wenzako muue.
Akataka kumaliziwa na wenzake wa bodaboda.
Nimeona bwana Seth ana mamlaka ya kukalisha bodaboda meeting. Hata akikuja hapo Matsakha kwangu atakuwa anataka kuwa chairman wa kukalisha meeting.
Tunataka tukuwe na kiongozi wa kushirikiana na viongozi wote kutoka kwa MCA mpaka kwa president huko juu. Hatutaki kiongozi wa kutusambaratisha na kufanya kazi na wanasiasa wakora.
Chairman Sub County Insider number 1. Tumekuwa hapa Jumatatu nyingine na mkutano. Tukakaa naye hapa. Chairman akatoroka. Ameenda stage kule kwangu kwa miti pale. Anaambia watoto tumepewa shilingi 100,000 na Mheshimiwa Malulu. Ati watoto kuja utuvamie. Ni sawa?
Na mimi nilikuwa nataka kama wenzangu wana shida wakuje machairman peke yao. Lakini kwa sasa tuna raia ambao sio machairman. Na tuna wodi mbili ama tatu ambazo zinataka kusema ya kwamba haziko upande wangu. Nataka kumwambia kwamba tangu nichukue uongozi hatukuwa na ofisi. Saa hizi tumechukua pale ofisi, wanamalizia tunaingiza. Tangu nichukue uongozi hatukuwa hata na muhuri. Sisi tuko na muhuri. Tangu tuchukue uongozi kwa hii miezi mbili hatukuwa na katiba. Watu walikuwa wakifutwa kazi tu. Lakini saa hizi hata yale mnafanya haiko kwa katiba.
Tunataka tukuwe na kiongozi wa kushirikiana na viongozi wote kutoka kwa MCA mpaka kwa president huko juu. Na viongozi wengine wamechaguliwa kando na kuangalia mirengo zao za kisiasa. Sisi tuko hapa kufanya kazi na viongozi na tunataka tushirikiane vizuri. Kwa hiyo makosa na kufanya yeye kama chairman wa sub county anakuja kufanya case ndani ya stage and heli na ile hali kuna chairman wa stage hapo mahali bila kujulisha hata kiongozi wa ward, bila kujulisha hata kiongozi mwenyewe wa stage, yeye anakuja kufanya kesi. Vile amefanya kesi ameleta shida kule Manda Shivanga. Pesa ya wenyewe, pesa ya sako, ng'ombe wameuza, amekula pesa na ile hali huko baada ya kuchakua na usalama.
Mimi naitwa Douglas Musamamba Matsakha, chairman wa bodaboda stage Matsakha. Pesa yoyote ambayo imepeana bodaboda ya kwamba waweze kugawana hata kama wapate sabuni ya kwenda nyumbani, kuanzia kwa chairman wa sub county, hakuna siku nimewahi pata. Kitu ya kwanza ni kwamba tuliolewana, wakanikula pesa mara ya kwanza shilingi 500, mara ya pili wamenikula shilingi 500, mara ya tatu wamenikula shilingi 500, na hiyo 500 ya mwisho walinikulia Matsakha kwenyewe kwangu. Nimeona bwana Seth ana mamlaka ya kukalisha bodaboda meeting. Hata akikuja hapo Matsakha kwangu atakuwa anataka kuwa chairman wa kukalisha meeting. Na hiyo sio kiongozi wa kawaida. Kwa hivyo kwa mambo haya mawili ambayo nimeona ni ulaghai wa pesa na kutokuwa integrity enough kwa kuongoza meetings, mimi nataka kusema Seth must go.
Ofisi yake ijashika Malava yote. Ofisi yake ni ya East Kabras. Ukiangalia chairman mwenyewe anatoka East Kabras. Organizing secretary East Kabras. Disciplinary East Kabras. Leo tumeamua kwamba tunaweka kiongozi ambaye atabalance Malava yote.
Ndio hiyo.
Asanteni.
Insider number 1.
Yes.
Tumekuwa hapa Jumatatu nyingine na mkutano. Tukakaa naye hapa. Chairman akatoroka. Ameenda stage kule kwangu kwa miti pale. Anaambia watoto tumepewa shilingi 100,000 na Mheshimiwa Malulu. Ati watoto kuja utuvamie. Ni sawa?
Hapana.
Tumechagua viongozi wa Malava kutoka chini mpaka juu. Mheshimiwa mwenye tuko naye ni Malulu Injendi. Wale wengine wenye tumechagua viongozi kama wote MCA tumechagua. Tumechagua mpaka kwa president. Yeye anaenda hapa ni site, tusiende kwa Mheshimiwa Malulu mwenye amechaguliwa. Tutakuwa tunaenda wapi?
Yeye ni mbunge.
Yeye ni mbunge.
Utapataje basari?
Si tunataka tupate basari. Tunataka tusaidiwe. Tunataka atupelekee watoto shuleni. Lakini yeye ni mtu ushindi.
Binafsi.
Sisi hatuhitaji mtu mfisadi. Mtu ambaye ni mfisadi tunataka atupiliwe mbali. Huyu jamaa mkiona tu hata matamshi yake, mtu ambaye ni mfisadi, mtu ambaye anatuita raia. Sisi ni raia? Hapana. Boda boda power. Wewe ni raia? Hapana. Wewe ni raia? Tunataka tushirikiane na viongozi ambao walichaguliwa rasmi na wananchi. Nani ambaye hataki basari? Kila mtu anataka basari. Sasa atakupea basari? Nani atatupea basari?
Ni mkutano ambao ulishuhudiwa vurumai baina ya wafuasi wa kiongozi huyo na wanabodaboda, wakidai uongozi wake umekuwa na ukabila pamoja na ukosefu wa heshima kwa viongozi wenzake.
County anakuja kufanya kesi ndani ya stage na ile hali kuna chairman wa stage hapo mahali, bila kujulisha hata kiongozi wa ward, bila kujulisha hata kiongozi mwenyewe wa stage. Yeye anakuja kufanya kesi. Vile amefanya kesi, ameleta shida kule Manda Shivanga. Pesa ya wenyewe, pesa ya sacco, ng'ombe wameuza, amekula pesa, na ile hali huko bado hakujakuwa na usalama.
Mimi naitwa Douglas Musamamba Matsakha, chairman wa bodaboda stage Matsakha. Nimeona Bwana Setsi ana mamlaka ya kukalisha bodaboda meeting. Hata akikuja hapo Matsakha kwangu atakuwa anataka kuwa chairman wa kukalisha meeting. Na hiyo sio kiongozi wa kawaida. Kwa hivyo kwa mambo haya mawili ambayo nimeona ni ulaghai wa pesa na kutokuwa integrity enough kwa kuongoza meetings, mimi nataka kusema Setsi must
go. Ofisi yake ijashika Malava yote. Ofisi yake ni ya East Kabras. Ukiangalia chairman mwenyewe anatoka East Kabras. Organizing secretary East Kabras. Disciplinary East Kabras. Leo tumeamua kwamba tunaweka kiongozi ambaye atabalance Malava yote.
Aidha, bodaboda hao wamesema kamwe hawatakubali kutumiwa vibaya na watu ambao ni wa binafsi.
Chairman akatoroka. Ameenda stage kule kwangu kwa miti pale. Anaambia watoto tumepewa shilingi 100,000 na Mheshimiwa Malulu. Ati watoto kuja utuvamie. Ni sawa?
Tumechagua viongozi wa Malava kutoka chini mpaka juu. Mheshimiwa mwenye tuko naye ni Malulu Injendi. Wale wengine wenye tumechagua viongozi kama wote MCA tumechagua. Tumechagua mpaka kwa president. Yeye anaenda hapa ni site, tusiende kwa Mheshimiwa Malulu mwenye amechaguliwa. Tutakuwa tunaenda wapi?
Yeye ni mbunge.
Yeye ni mbunge.
Utapataje basari?
Si tunataka tupate basari. Tunataka tusaidiwe. Tunataka atupelekee watoto shuleni. Lakini yeye ni mtu ushindi.
Binafsi.
Sisi hatuhitaji mtu mfisadi. Mtu ambaye ni mfisadi tunataka atupiliwe mbali. Huyu jamaa mkiona tu hata matamshi yake, mtu ambaye ni mfisadi, mtu ambaye anatuita raia. Sisi ni raia?
Hapana.
Bodaboda power. Wewe ni raia? Hapana. Wewe ni raia? Tunataka tushirikiane na viongozi ambao walichaguliwa rasmi na wananchi. Nani ambaye hataki basari? Kila mtu anataka basari. Sasa atakupea basari? Nani atatupea basari?
Hata hivyo, vijana hao wamemteua Boniface Shinyikha kuhudumu kama kaimu mwenyekiti wa bodaboda kaunti ya Malava, ambaye ameahidi kufanya marekebisho katika uongozi wa eneo hilo.
Mimi nikiwa chairman, sitatusi kiongozi yeyote kwa sababu tunawahitaji watusaidie. Tunasikizana kweli? Bodaboda power!
Sami Shionga, kaunti ya Kakamega.